Nakumbuka hivi karibuni kulifanyika mtihani wa kuhitimu elimu ya msingi kitaifa nchini kote, ambayo ilifanyika kuanzia tarehe 8 na tarehe 9 mwezi huu wa 9 mwaka wa 2021. Mtihani huo ulifanyika kwa usalama, amani na utulivu mkubwa katika mkoa wetu wa Morogoro. Lakini kutokana na ulinzi mkali uliofanywa na jeshi la polisi na kwa kushirikiana na kamati ya usimamizi wa mitihani hiyo, tuliweza kubaini njama zilizokuwa zinafanywa za kuvujisha mtihani huo, na upelelezi unaendelea kwa watuhumiwa 6 katika shule ya msingi Kambara kuhusika na njama hizo, ambao kwanza ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kambara aitwaye Juliana Thomas, jina maarufu anajulikana kama Nyumayo. Huyu ni Mngoni, miaka 40, mwalimu na mkazi wa Mkumbara. Mwingine ni msimamizi mkuu wa mtihani, huyu anaitwa Antonio Pastori, huyu ni Mchaga, miaka 32, kazi yake ni mwalimu, anafundisha Doma Sekondari na ni mkazi wa Doma. Watatu ni msimamizi wa mkondo C katika mitihani iliyokuwa imepangwa, huyu anaitwa Mtoto Francis, maarufu anajulikana kama Kondo, huyu ana miaka 46, Mkwere, ni mwalimu wa shule ya msingi Kinda na ni mkazi wa Mkundi, Morogoro. Na wanne ni msimamizi wa mkondo A, huyu ni mwalimu Dorin James, maarufu anajulikana kama Kiwia, huyu ni Mchaga, miaka 31, ni mwalimu wa shule ya msingi Madizini na ni mkazi wa Madizini. Na watano ni msimamizi wa mkondo B, huyu anaitwa Habibu Hango, maarufu kama Mohamedi, huyu ana miaka 35, Mnyaturu, mwalimu ya msingi Muhonda Tuliani na ni mkazi wa Muhonda. Na wa sita ni mlinzi wa mitihani katika kituo hicho, huyu ni namba MG Mohamed Bajuka maarufu kama Koira, huyu ni Mmasai, ni mfugaji, ana miaka 35, ni mlinzi na ni mkazi wa Kambara. Walichokifanya hawa ilikuwa ni kushawishi hawa wasimamizi wa mitihani kuhakikisha kwamba baada ya mtihani kufunguliwa, wanachukua simu, wanapiga picha yale maswali ya mtihani. Wakishapiga picha yale maswali ya mtihani, wanatoka na zile picha, wanamtafuta mwalimu ambaye alikuwa ameandaliwa pale, anayafanya yale maswali. Akishafanya yale maswali, wanaweka kwenye karatasi, alafu hizo karatasi zinaingizwa darasani kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi. Wanadai kwamba walikuwa na wanafunzi 7 ambao walikuwa wanaona kwamba uwezo wao ulikuwa ni mdogo, kwa hiyo walikuwa wanahitaji kupewa msaada wa namna hiyo. Na majadiliano yalifanyika katika kufanikisha hizo mbinu, na wakawa wameahidi kwamba kama mipango yao ingekubalika basi wangetoa kiasi cha pesa. Walikuwa wameahidi kwamba watoe shilingi 200,000 kwa msimamizi mkuu kama angeweza kukubali, lakini msimamizi mkuu aliweza kujulisha jeshi la polisi na wale wasimamizi wa mtihani. Kwa hiyo tukabaini mapema kabla hizo njama hazijafanikiwa. Kwa hiyo tunaendelea na mahojiano na upelelezi utakapokamilika tutawafikisha mahakamani kuhusikana na hizi tuhuma za kuweza kutaka kuvujisha hii mitihani.